Hao ni ng'ombe wetu wakiwa wanatumia azolla ambayo imechanganywa na pumba kidogo. Hii inasaidia sana kuongeza maziwa, lakini pia kupata maziwa bora, lakini pia kumjenga mnyama kuwa na afya nzuri, kwa sababu azolla ina protini kwa wingi na madini mbalimbali yanayohitajika kwa ajili ya afya ya mnyama. Azolla ni zao ambalo mnyama analipenda sana. Huwa tunafanya hivi kuwapa azolla mchana. Ng'ombe mmoja tunaweza tukampa ndoo kubwa ya azolla ambayo tunachanganya na pumba kidogo sana. Hii itakusaidia kupunguza pia gharama za kulisha ng'ombe, kwa sababu watatumia chakula kidogo lakini ambacho kina virutubisho kwa wingi kwa ajili ya kujenga afya ya mnyama. Huyo ni ndama, naye anatumia azolla. Ni chakula kizuri ambacho kwa ndama ni kinakuwa kizuri kwa sababu ni rahisi kufanya umeng'enyaji. Kwa hiyo ni chakula ambacho kinaweza kikaliwa na ndama yeyote ambaye ameshaanza kula majani. Huyo ni ndama wa miezi 4 anatumia azolla. Pia tutawaonyesha tena mabwawa ya azolla. Hayo ni mabwawa ya azolla. Mabwawa haya yana mita 3 kwa 4 ambayo unaweza ukavuna bwawa moja mpaka ndoo 4 kwa siku, kwa sababu tunapiga nutrient ambazo zinafanya azolla izaliane kwa wingi sana. Karibuni sana SallaFarm kwa ajili ya elimu ya kilimo cha azolla, lakini pia kwa ajili ya manunuzi ya mbegu ya azolla na elimu ya namna ya kulima azolla. Karibuni sana.